Mtu yoyote anasema chawa anaenda bungeni kufanya nini, huyo ataenda kushuhudia kitu tofauti kabisa. Ataenda kushuhudia kitu cha ajabu. Moja kati ya kitu cha ajabu atakachokishuhudia, kwa mfano, hivi mimi nikiwa chawa alafu nikapata barabara kilomita 100 nikaenda kuzijenga Kigoma mjini, ina madhara gani kwenye jimbo la Kigoma mjini? Mimi sio chawa wao wamenituma. Sasa kuanzia leo mimi ndo chawa wananchi wa Kigoma mjini. Haya, hiyo ina ubaya gani? Ina ubaya? Mimi sinaenda kuleta vitu. Jamani, nimefanya uchawa, nimeleta barabara. Nimefanya uchawa, nimeleta madarasa, nimeleta madawati. Nimefanya uchawa, nimeleta begi. Unajua begi? Nimeleta mpunga. Watu wamepata ajira, watu wamepata nafasi. Kuna shida gani? Nakwambia wananchi wa Kigoma mjini swala la uchawa hawawezi kuliwaza kichwani kwao. Wao wananijua mimi kwamba ndio mtu bora ambaye naweza nikaenda kuwasemea mambo ambayo yanawakabili, matatizo walionayo katika jimbo la Kigoma mjini. Narudia, yoyote atakayekuja kutokeza mbele yake kuzuia dhamira hii, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Okay, sawa Baba Levo, moja kati ya watu ambao pia walikupongeza baada ya kutangazwa ni pamoja na bosi wako Diamond Platnumz.
Yeah.
Labda pengine unajua kuna marafiki zako wasanii wengi ambao pia mara nyingi huwa wanakusupport. Kuna baadhi ya wasanii labda wamekucheki wako tayari kwa ajili ya kukusupport kuelekea kwenye kampeni.
Nimepokea simu za wasanii zaidi ya nadhani wanafika kama 325 ambao wako tayari kwenda kwenye kampeni Kigoma mjini. 325 wasanii, mpaka wengine nimewakataa. Umeelewa vizuri? Nitachukua wakubwa wakubwa au wadogo wadogo wanaweza kubakia hapa kwa sababu wadogo wadogo wengine wapo Kigoma mjini. Tunataka tuwanyanyue wale ambao wako Kigoma mjini wapate nafasi kwenye jukwaa kubwa kuperform na wasanii wakubwa. Sababu itakuwa sio tu mkutano wa hadhara, itakuwa ni performance. Nimeongea na hata hapa naweza nikampigia Harmonize, yuko tayari Harmonize kwa ajili ya kwenda kusimama na mimi katika jimbo la Kigoma mjini. Kama simu yangu iko wapi? Nilikuwa nataka nipate simu yangu.
Jamani, simu hapo hapo popote.
Naomba simu yangu hapa. Nitampigia Harmonize ili mumsikie anasemaje yeye kuhusiana na jimbo la Kigoma mjini hapa. Ngoja nimpigie Harmonize. Lakini hii yote nataka niwaoneshe kwamba wasanii wako tayari kusimama na mimi kwa ajili ya kuhakikisha tunashinda jimbo la Kigoma mjini kirahisi kabisa. Umeona bana? Nimpigie Harmonize hapa. Mtu wa maana kabisa. Hiyo ndio nataka nikuonulize kuhusu wasanii. Diamond Platnumz amesema sio kuja tu kufanya kampeni, ila atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini. Ni baba yangu, atahamia pale. Zuchu yuko tayari, atahamia pale. Nimeongea na Mbosso Khan, nimemtumia message nikamwambia ndugu yangu, sisi ni familia, yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusonge mbele, tuhakikishe maisha yetu yanaendelea kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Sisi wote ni watoto wa Lukuga. Naye akasema in peace, anaona kuna vitu vilikuwa haviko sawa, lakini we need to go, tunatakiwa tuendelee mbele. Kwa hiyo wasanii wako tayari kunisupport kivyovyote vile. Harmonize nampigia, akishika hapa mtamsikia Konde Boy yuko tayari kuelekea katika jimbo la Kigoma mjini kunisupport. Wasanii wa kuchekesha, comedian ni wengi, kwa watu wa Kigoma wajiandae kucheka, kufurahi, kuimbiwa na kila kitu kitafanyika pale. Wakati huo tunasubiria siku ya kupiga kura, waende wakapige kura kwa ajili ya kumpeleka baba la baba katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo wewe na Diamond mlimaliza vizuri kumbe mpaka hii anataka kusema.
CCM oye. Mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Wewe ile post post ya kusema usiwe
Hatujawahi, yani mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Kwa ulivyokuwa unaomba msamaha zile unajitisha huruma kwenye mitandao yalikuwa
Mimi siwezi kujitilisha huruma. Mimi nikiongea na Diamond naongea na mzee wangu. Sijitilishi huruma. Naongea na mzee wangu, kama kuna sehemu nimeona amekasirika, unamwambia tunaendelea. Diamond, mimi kila siku niko kwa Diamond, Diamond anakuja nyumbani na mimi naenda kwake. Jana tulikuwa tunashoot video, anashoot video zake, tunaendelea, maisha mengine yanaendelea. Kwa ameshasema sio atakuja tu kufanya show, atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini.
wewe unaweza kujaribu kumpigia Mbosso labda.
Mshedede pia ni muhimu, mpigie naye.
Harmonize okote.
Ataokota tu Harmonize. Kwa sababu tulikuwa naye Ikulu, sasa hivi tulikuwa tuna kwa ajili ya kwenda kuongea mawili matatu pale. Mambo ni mazuri kwa kweli jamani. Asipookota basi tutajua mambo mengine yataendelea huko mbele kwa mbele.
Inaonekana unamtamani sana Zitto Kabwe au ni mpinzani wako, na hisi wewe pia utapenda itokee hivyo, lakini mpaka sasa Zitto hajatangaza kwamba atakuwepo kwenye jimbo la
Ameshachukua fomu, wewe ufuatilie mwandishi, ameshachukua fomu na akashinda uchaguzi. Umeona bana, na ukitaka kujua kama Zitto kwangu namtamani, kwa nini namtamani Zitto? Zitto ndio mgombea mwepesi zaidi katika jimbo la Kigoma mjini kwangu kwa sababu moja, Ukiangalia mimi kura nilizopata katika jimbo la Kigoma mjini, katika kura za maoni mimi nimepata kura 2000 au sio bana? Zitto kashinda kwa kura 300 na kitu. Hebu angalia hilo gap. Mimi nimetoka mshindi wa pili, aliyekuwa ananiongoza amepata kura 2000 na kitu. Mimi nimepata 2000 na kitu. Zitto kamshinda Abdu Nondo kwa kura 300. Hebu angalia nimemzunguka mara ngapi hapo? Mara 7. Sasa atakuja kupambana na mimi ataniwezea wapi? Nampiga asubuhi saa 5:30. Hiyo ni miadi kati yangu mimi na watu wa Kigoma mjini.
Au koti mpigie mshedege.
So siwezi kukaa nampigia kila mtu hapa.
Lakini
Haiwezi kuwa hii sio place ya kupigia watu simu. Kama nani hajashika hamu tunaendelea na watu wengine hapo.
Baba Levo, sisi tukikujua wewe kama chawa niseme kwa lugha ya kawaida, lakini this time around unaenda kugombea ubunge kwenye jimbo la Kigoma mjini.
Yeah.
Je, tutegemee mabadiliko kwenye maisha yako, kwenye harakati zako? Ukiwa mbunge unaweza pia kuendelea kuwa chawa wa Diamond au chawa wa
Hilo swali nimeshalijibu. Nimesema ukiwa mbunge, ukiwa kiongozi wa umma, kuna miongozo, kuna sheria na kuna namna ambazo zinakuongoza namna bora ya kuweza kuishi. Kwa hiyo kivyovyote vile tutahakikisha tunaishi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa muongozo, ili tusiye tukaharibu kile ambacho tunakitengeneza, tunakipigania. Lakini kiuhalisia mimi kuwa shabiki wa muziki, mimi ni shabiki wa muziki na nitakuwa shabiki wa Diamond Platnumz kama kawaida. Wabunge wengi wanakuwa mashabiki wa wanamuziki tofauti tofauti, lakini katika swala la kutunga sheria na kuwasaidia wasanii, mimi nitakuwa natunga sheria kwa ajili ya kusaidia wasanii wote bila kujali tabaka, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali makundi, kwa sababu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, sio kwa ajili ya mtu mmoja, mtu binafsi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutaishi kutokana na modo au na mfumo ambao Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sheria zinavyoiongoza na miongozo inayoongoza wabunge wa namna ya kuweza kuishi. That's simple.
Okay, Baba Levo, wewe ni moja kati ya wasanii ama watu maarufu ambao umeshikwa mkono sana na waandishi wa habari.
Yeah.
Hilo linajulikana mpaka hapa ulipo ni nguvu ya waandishi wa habari.
Yeah.
Labda pengine kupitia hili, labda endapo utapewa ridhaa ya kuwa mbunge sasa, labda ungependa kuahidi nini waandishi wa habari, kwa sababu najua tasnia ya habari ina changamoto nyingi sana, na wewe uliingia kwenye tasnia ya habari na ulikuwa Wasafi pale, kuna changamoto nyingi. Labda pengine ungeahidi nini yale ambayo pia utaenda kuyasemea?
Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu ambacho watu wengi wanapigania kwenye vyombo vya habari ni uhuru wa vyombo vya habari, ambacho lazima tusimamie kuhakikisha vyombo vya habari vinakuwa huru na vinatenda haki bila upendeleo wowote. Lakini cha pili, nimeona kuna kitu kinaitwa ithibati ambacho kimepitishwa, ambacho ni kitu kizuri kwa sababu kina lengo la kuhakikisha heshima ya waandishi wa habari inashika hatamu. Umeelewa? Lakini kimepoteza ajira za vijana wengi sana, wamepoteza ajira. Kwa lazima tutafute namna bora ya kuweza kufanya hao vijana ambao wana uzoefu, mtu ashakuwa kwenye media zaidi ya miaka 5, miaka 6, miaka 10, miaka 3, aweze kupata njia nyingine ambayo itamfanya asome huku anaendelea kutangaza na kuendelea kupata kipato chake kama kawaida. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo tutakutana nayo huko, tutakaa tutajadiliana. Lakini pili, ukishakuwa kiongozi unakutana na makundi tofauti tofauti. Kwa changamoto haziwezi kuisha, unaweza kumaliza za leo zikaja zingine. Utakutana na waandishi wa habari na nyie si marafiki zangu, namba zangu mnazo. Nikupiga ndugu yangu waandishi wa habari, tuko tunaangamia kwenye upande huu. Nitawatetea sana. Jamani, tumemaliza eh? Basi mimi nashukuruni sana. Tukutane Kigoma.
All the best.